Visa vya ugonjwa wa kisukari ambao hutokea wakati kongosho imeshindwa kutoa insulini ya kutosha au wakati mwili hauwezi kutumia ipasavyo kemikali hiyo vimeripotiwa kuongezeka mara nne miongoni mwa watu wazima kutoka visa milioni 108 mwaka wa 1980 hadi milioni 422. Hapa Kenya, waziri wa afya Daktari Cleopa Mailu amesema visa vya ugonjwa wa kisukari vinaendelea kuongezeka kutokana na uvutaji sigara na unywaji pombe miongoni mwa matatizo mengine.
As a ministry to ensure that that tobacco law does continue to be effective and applied to protect the lives of Kenyans and also to help Kibasho. That is one way of dealing with non-communicable diseases.
Na sasa anawahimiza Wakenya kuzingatia mitindo bora ya maisha na kufanyiwa uchunguzi wa kimatibabu mara kwa mara, kula vyakula vya kiasili, kujiepusha na uvutaji sigara na unywaji pombe kwa wingi na kufanya mazoezi.
There's a lot of effort we need to put to educate ourselves on what we need to eat and to get back to the traditional foods.
Zaidi ya watu milioni 1.8 wana ugonjwa wa kisukari duniani. Mbolonzi Mbaluka ni mmoja wa waathiriwa baada ya kupatikana na ugonjwa huo mwaka wa 2013. Mbolonzi ambaye ana shirika lisilokuwa la serikali linatoa uhamasisho kuhusu ugonjwa wa kisukari. Amezindua mbinu za kujisaidia pamoja na kuwasaidia wengine walio na ugonjwa huo.
Up with such cards to help type 1s or diabetics at their most vulnerable condition. We've indicated measures that can be taken to assist me in such a condition.
Wakati huo huo, ametoa wito kwa serikali ipunguze gharama ya matibabu ya ugonjwa huo.
Insulin and diabetes management supplies are very expensive here in Kenya and probably even elsewhere in the world.
Kauli mbiu ya mwaka huu ni ugonjwa wa kisukari unaweza kuzuiwa na kudhibitiwa. Nikiripotia Darubini ya Channel 1, jina ni Rose Gakuo.